Hujambo mtazamaji wa Haki TV ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Siku ya leo Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC imetoa tamko la kuutambulisha mradi mpya wa majaribio ya kuweza kukabiliana na kuzuia masuala ya ukatili wa kingono na ukatili wa kijinsia ambao unatokea katika jamii. Na mradi huo umetokana na makubaliano kati ya kituo hiko na shirika la maendeleo la Japan, yani JICA, unaolenga kubaini hali halisi ya matukio ya unyanyasaji na ukatili wa kingono ambayo yanatokea katika jamii, lakini huku ukiwekeza nguvu kubwa katika kuwawezesha wadau mbalimbali na kuwahamasisha ni namna gani ya kuweza kukabiliana na madhira hayo ya ukatili wa kingono. Akiongea mkurugenzi wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu Wakili Anna Henga katika mkutano uliofanyika na waandishi wa habari katika makao makuu ya ofisi za LHRC hii leo, amesema kuwa unyanyasaji wa kingono ni kosa la jinai kwa mujibu wa sheria ya makosa ya jinai sura namba 16 na kuanzia kile kifungu cha 130 na kuendelea.
Ndugu wanahabari, kuhusu sheria tunapenda kuufahamisha umma na tunaomba utambue kuwa vitendo vya masuala ya ukatili wa kijinsia ni kosa la jinai kwa mujibu wa sheria sura namba 16, wengine wanaita maarufu kama Penal Code, kifungu cha 130 na kuendelea, inaeleza kwamba adhabu ya makosa hayo hiyo sheria inaeleza pia na adhabu ya makosa hayo. Na tuna kila sababu ya kutetea na kuvipinga vikali vitendo hivyo katika jamii zetu kwa sababu ni kosa la jinai. Mradi wa ukatili sasa, kwa tulivyoangalia tukaona ni muhimu tuwe na mradi wa ukatili wa kupinga ukatili wa kijinsia.
Wakili Anna Henga ameongeza kuwa kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kwa mwaka 2019-2021 ilibainika kwamba matukio ya ukatili wa kingono kwa wilaya ya Kinondoni yameongezeka zaidi.
Kwa mujibu wa utafiti uliofanyika na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kwa mwaka 2019 mpaka mwaka 2021, na ripoti yetu mwaka 2020 tutaizindua sio siku nyingi, imebainika kuwa vitendo vya udhalilishaji na ukatili wa kingono katika wilaya ya Kinondoni vimeongezeka, ambapo tulibaini kuwa matukio takribani 57,626, na kati ya hayo mengi yalikuwa udhalilishaji na ukatili wa kijinsia, hasa udhalilishaji wa kingono.
Asia Mkini ambaye pia ni mratibu wa kituo cha Mkono kwa Mkono kutoka katika hospitali ya rufaa ya Mwananyamala, naye pia ameweza kuelezea ni namna gani ambavyo wamekuwa wakiwasaidia waathirika au manusura wa ukatili wa kingono.
Ndio mratibu wa hichi kituo cha Mkono kwa Mkono ambacho kiko katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwananyamala. Kuna vituo vingi, hata Dar es Salaam pia vipo, kuna Amana, kuna Chanika, hata mkoa wa Pwani na mikoa mingine. Lakini kwa mkoa wa Kinondoni tuna kituo kimoja, tukizungumzia wilaya ya Kinondoni tuna kituo kimoja ambacho kiko katika hospitali ya rufaa mkoa wa Mwananyamala. Na kituo hichi kwa kufafanua tu ni kwamba kimeanza kufanya kazi kuanzia mwaka wa 2009 na kimeanzishwa kwa madhumuni ya kuwasaidia hawa manusura wanaokuwa wamefanyiwa vitendo vya ukatili wa kijinsia au ukatili dhidi ya watoto. Na ilionekana baada ya changamoto ambayo ilikuwa imejitokeza, hata kuangalia pale pale tu hospitali kwamba wale manusura walikuwa wanahangaika, na mara nyingi wakizunguka polisi, wakizunguka sehemu zingine, wakifika unakuta tayari hamwezi kuwasaidia, labda wameshachelewa, hatuwezi kuwakinga na maambukizi ya virusi vya ukimwi, maana inabidi wafike ndani ya masaa 72. Lakini pia unaweza kukuta wameshapoteza ushahidi wa kesi. Kwa hiyo tukawaonelea bora sasa huduma zote zikae sehemu moja. Kwa hiyo huduma ya polisi iwepo pale pale katika kituo, huduma ya ustawi wa jamii iwepo, lakini pia matibabu atayapata, maana pale ni hospitali na vipimo vyote, lakini pia hata msaada wa kisheria ataupata mahali pale.
Serikali, mashirika binafsi na wadau mbalimbali wanatakiwa kuongeza nguvu katika kupambana na matukio ya ukatili wa kijinsia na ukatili wa kingono ambayo yanaendelea kutokea katika jamii yetu. Hii ni Haki TV, langu jina ni Rachel Nzengo. Kwa heri mpaka wakati mwingine tena.